Majina yangu naitwa Jane Rose Paul, nimeokoka na mpenda Yesu. Nimetokea Simanjiro, kanisa la FPCT. Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu katika kongamano hili amenionekania. Ilikuwa ni siku ya kwanza baada ya Pastor Sixbert kusimama na kuhubiri somo la Roho Mtakatifu. Wakati anaendelea na mahubiri ya Roho Mtakatifu, nilimwomba Roho Mtakatifu anishukie. Kwa kweli baada ya kusimama na kuanza maombezi, nilishukiwa na Roho Mtakatifu kwa siku ya kwanza. Nilinena kwa lugha, nikaja nikatolewa nje, nikapelekwa bwenini, nikaendelea kunena, nikaendelea kunena. Nikaamka baada ya hapo nikajishtukiza niko bwenini, nikamshukuru Mungu. Pia jana wakati tunaingia ibadani, wakati somo limeanza, Pastor Sixbert alisema ya kuwa Roho Mtakatifu anapokujaza lazima upone. Si tu kukujaza ukanena kwa lugha, lakini akikujaza anakuponya, lakini pia macho ya rohoni yanafunguka. Na baada ya hapo nilipokea lile neno nikiwa nimeketi. Usiku wake nilikuwa kabla ya ibada ya jana, nilikuwa naumwa sana mkono. Kuna uvimbe ambao ni wa muda mrefu ulikuwa katika mkono wangu, ulikuwa ukinisumbua. Huo uvimbe nilitibiwa hospitali mbalimbali za kiserikali, nikapelekwa hospitali hadi ya Wachina iliyoko Moshi, wakaniambia ya kuwa ni uvimbe ambao unatakiwa nifanyiwe operation. Lakini nilipokuwa ibadani, somo wakati linaendelea, pastor akasema kuwa ukijazwa Roho Mtakatifu na magonjwa yanapona. Nilimwambia Roho Mtakatifu, nilidaka lile neno kama la kwangu. Nikamwambia Roho Mtakatifu, kweli kabisa nimesikia wewe ukinijaza, si nitanena tu, bali nitapona, na pia macho yangu ya rohoni yataona. Baada ya kupokea lile neno kama langu, nilihisi nuru katika macho yangu. Na baada ya hapo nikasikia yale maumivu makali yaliyonisumbua usiku kucha. Nikamwambia Roho Mtakatifu, na uvimbe ambako nilitabiriwa na madaktari kuwa utafanyiwa operation, si nitafanyiwa operation kama nilivyokiri kuanzia mwanzo. Operation yako ipite sasa. Nikasikia uzito upande mmoja, maana nilikuwa nikisikia maumivu kuanzia kwenye bega hadi mguuni, hadi mguu unavuta kabisa. Lakini Roho Mtakatifu alivyonishukia, nikanena kwa lugha, nilihisi maumivu yote yameisha na uvimbe ukatoweka. Na ni tatizo ambalo lilinisumbua kwa muda mrefu, ila namshukuru Mungu kupitia kongamano hili amemtumia mtumishi wake, nimepona. Amen.
Umekusumbua kwa muda gani? Kwa muda mrefu, miaka mingapi, miezi mingapi?
Kuanzia 2016. Kwa kweli hili sio kongamano la kwanza la vijana kuhudhuria, nimehudhuria mengi. Lakini pia nimefurahishwa sana na mahubiri, maana mahubiri aliyohubiri Pastor Sixbert yalinibariki kwa viwango vingine na kwa utukufu mwingine. Maana pia nilikuwa sijui kuwa Roho Mtakatifu akikujaza hata kama una magonjwa yanatoweka. Lakini nilivyosikia lile neno, kitu kikubwa kilichonifurahisha, nilivyosikia lile neno nikalidaka kwa imani, likawa langu na nikapata uponyaji.
Nafundisha wengi Roho Mtakatifu na yeye pia amefundisha Roho Mtakatifu. Umeona utofauti gani? Yaani anapofundisha mchungaji Six na wengine na matokeo labda ya ile somo na nini?
Amen. Utofauti ni mkubwa kwa sababu Pastor Sixbert alivyofundisha akasema Roho Mtakatifu anakujaza kwa viwango na anakujaza, Roho Mtakatifu anakuja kwa namna tofauti tofauti. Unaweza akakujia ukaona vibrate, anaweza akakujia ukawa unapiga kelele nini. Ni kitu ambacho sikujuaga kwa watumishi wengine. Lakini kupitia kongamano hili nimeona tofauti, maana Pastor alielezea kiutofauti zaidi na nikaelewa zaidi na zaidi kuliko ile mwanzo. Yaani uelewa wangu tuseme umepanda. Ushauri wangu ni kwamba ni washauri vijana wengine ambao hawakuweza kufika kwenye kongamano hili wajitahidi kuhudhuria makongamano kama haya. Maana anapohudhuria kuna hatua fulani ya kiimani anakuwa, kuna stage fulani anapelekwa, na hata yale mambo ambayo yalikuwa yanamsumbua, kama mimi hivi nilivyohudhuria, nisingehudhuria nisingepata uponyaji. Kwa hiyo yule aliyoko nyumbani ahudhurie, maana kuna mambo mengi ya kimungu yapo katika kongamano na kuna baraka nyingi ambazo zinampita. Kwa hiyo kwa wakati mwingine asikubali kupitwa na baraka kama hizi za kujazwa mapipa tele tele. Kweli nilikuwa nina enjoy sana, maana hata pale ninaposema leo sitaki nianguke au nifanye, najikuta tu yani nimekamatwa tu, yani nikaenda chini na kuanza kunena. Maana kama jana nilikaa kiti cha, nilisogea kabisa kiti cha kule, nikasema Roho Mtakatifu leo tu nataka ninene tu hapa hapa nisiende chini. Lakini nikajikuta kadri mchungaji anavyoendelea kuabudu kuabudu, uwepo wa Mungu kanishukia, nikajikuta niko chini. Kwa kweli ni raha isiyokuwa na kifani.
Na unafikiria ni siku nyingine mchungaji akisikia na kuja utahudhuria semina?
Nitakuwa wa kwanza, yani hata sitaambiwa twende. Sitaambiwa mara mbili.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Jane Rose, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi Mungu amenitendea kitu kikubwa sana kupitia somo la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Nakumbuka siku ya kwanza nilipokuja, niliingia mahali hapa nikawa nimeumwa sana, nikapelekwa hospitali, nikapewa huduma. Ila jana mchungaji alipokuwa amesimama akawa anahubiri somo la Roho Mtakatifu, nilikuwa nimeketi pale nikamwambia Roho Mtakatifu, nahitaji usinipite, naomba unikumbuke. Siku ya jana kweli nilijazwa Roho Mtakatifu, nikawa nimetoka, nikawa nimetolewa, nimejikuta niko kule darasani, sikujua kama nilipelekwa. Lakini pamoja na hayo, kuna uvimbe ulikuwa mkononi, ambako huu uvimbe nilitibiwa hadi na Wachina, wakaniambia inatakiwa ufanye operation mkono wa kushoto.
Mkono gani?
Huu uvimbe jana wakati nimetoka hapa usiku nilisikia maumivu makali sana, maana inakuaga inaniletea maumivu hata nikifanya hivi mkono sometime nashindwa. Saa ingine naweza nijikute tu upande wote unauma. Usiku sikulala, lakini sikuwaambia wenzangu. Niliamka nikamwambia Roho Mtakatifu, kama vile mchungaji alivyosema, ukiwa ndani unaponya magonjwa, naomba unihudumie. Namshukuru Roho Mtakatifu ni mwema. Uvimbe umetoweka, ulikuwa
Umetoweka kabisa. Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Subiri kidogo. Ulikuwa sehemu gani wa uvimbe?
Ulikuwa mkubwa, hata nikivaa saa unaonekana kabisa, lakini umepungua wote, umeshuka.
Ulikuwa ukivaa saa unaonekana. Umeshuka, umekuwa flat, hapaonekani.
Nikajishangaa na maumivu, nikifanya hivi sisikii maumivu.
Hamna maumivu tena.
Na nilikuwa nahisi maumivu makali. Nimeamka asubuhi, wenzangu niliokuja nao sikuwaambia. Ila nilifika pale nikamwambia Roho Mtakatifu, mchungaji alisema kuwa Roho Mtakatifu akikujaza si kwamba tu unanena, anaondoa magonjwa, anafungua macho ya rohoni. Nilidaka hiyo pointi nikiwa pale, nilihisi kuna nuru ilikuja mbele yangu. Nilihisi kwa kweli, sijui nikuambieje Roho Mtakatifu alivyonihudumia.
Yes. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi mazuri sana. Amen, amen. Na huo uvimbe umekaa muda gani hapo kwenye mkono?
Kuanzia nikiwa chuo ulianza kunisumbua.
Mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 2016.
2016. Na unasema umetibiwa na kwa Wachina na wapi?
Nilitibiwa sana, nikapelekwa hadi kwa Wachina, wakaniambia utafanywa operation. Imani yangu nilikataa, nikamwambia mimi mkono wangu hautafanywa operation.
Roho Mtakatifu amefanya operation mwenyewe. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Jamani, Yesu mzuri sio mzuri?
We love you, Lord Jesus. Kanisa la FPCT Shalom Temple lililoko mjini Kahama limekuandalia kambi ya vijana itakayofanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2019, na masomo yatakayofundishwa ni utumishi na kijana na utandawazi na athari zake, yatakayofundishwa na mchungaji Dr. Zakayo Nzogere kutoka jijini Mwanza. Uchumba hadi ndoa na somo la mabinti yatakayofundishwa na Mama Balole kutoka jijini Mwanza. Roho Mtakatifu, somo litakalofundishwa na Pastor 6 wa kanisa la FPCT Shalom Temple, pamoja na somo la afya, na somo hili litafundishwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga, akiwemo Dr. Tito Chaula ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na daktari bingwa Yohana Masonda ambao watafundisha na kutoa ushauri wa kitaalamu. Timu ya madaktari hao bingwa na wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga watakuwa na kliniki ya wiki moja hapo FPCT Shalom kwa muda wote wa kambi, wakifundisha na kutibu. Hivyo wagonjwa wote wanaohitaji kuonana na madaktari bingwa kwa uchunguzi, ushauri na tiba wanakaribishwa. Na siku zote za kambi zitasindikizwa na mwimbaji wa kimataifa Boaz Duncan kwa nyimbo.
Zenye upako wa Roho Mtakatifu. Ada ya kambi kwa kila mshiriki ni shilingi 16,000 tu, ambapo kila mshiriki atapata chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Na gharama hii nafuu imewekwa ili watu wote waweze kushiriki. Watakaoshiriki wote wanatakiwa kufika tarehe 24 mwezi wa 6 2019 kwa ajili ya usajili, na vipindi vitaanza siku hiyo hiyo. Kanisa liko Kahama mjini, mtaa wa Nyihogo, eneo la Mnazi Mmoja, karibu na studio ya Kichomi. Ukivuka studio ya Kichomi, ulizia FPCT Shalom Temple. Vijana wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.